Meetu sininche aishiriki tentoki nijo ena. Najo taa ashe tukul tentae te msaada inyi, loihorutua pookin leitu ihoru najo taake ashe. Amu inchangitia pookin ele msikiti wena sherehe. Najo taake ashe naleng.
Tatu siku ya Ijumaa mwezi wa pili 2026, nimekuja katika mji huu wa Kisabi hapa Ruvu Mlandizi, wilaya hii ya Kibaha vijijini. Nimekuja hapa kumwakilisha Mufti Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali kwa ajili ya kufungua msikiti ambao mmeshirikiana na wadau na nyinyi wenyewe mmeujenga. Mufti amefurahi sana, amefurahi sana kuona kwamba mmejenga nyumba ya kuabudu, na amenituma mimi niwape salamu na kuwaombea kheri na baraka nyingi sana, muweze kupata mafanikio katika kazi zenu, katika mifugo yenu, muweze kupata kipato kikubwa ili muweze kujenga nyumba za kuabudu. Wale Waislamu wajenge misikiti, wale Wakristo wajenge nini? Kanisa. Haya ndiyo mambo ambayo tukishapata faida ya mifugo yetu, basi tumpe Mungu ili Mungu naye apate kutuongezea kikubwa zaidi. Basi nimkaribishe mzee wa Masai naye aweze kutoa salamu fupi, alafu turudi kule msikitini.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mzee Saidi Shekuye kama mnavyojua, na wengine ambaye hawajanijua, ndiyo jina langu hilo Saidi Shekuye. Nafikiri mimi ni moja ya wale walioanzisha msikiti hii na ni moja ya wale waliotoa kiwanja ili kusudi msikiti tuupate hapa iliyo jirani na sisi. Tunawashukuru wadau wa Kisabi na wafadhili waliotusaidia na kufanikisha shughuli zetu.
Ndugu wadau wa maendeleo wote, mimi ndugu yenu Sheikh wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Abasi Mtupa, nawaomba watu wa kheri na wafanyabiashara, wadau wanaopenda kuchangia mambo ya maendeleo. Msikiti huu ambao leo tunaufungua bado unahitaji maboresho makubwa sana, unahitaji kupata finishing ya mwisho, lakini hapa tunahitaji visima vya maji, tunahitaji huduma mbalimbali, tunahitaji hata mabwawa makubwa hapa kwa ajili ya matumizi ya wananchi ambao wanaishi katika maeneo haya, lakini tunahitaji hata madrasa, tunahitaji hata shule ili jamii ya watu wa mji huu ya Kisabi waweze kunufaika. Kwa ilivyo, mimi naomba niwe kiunganishi na wadau wote ambao wanataka kufika hapa Kisabi, basi mkija kwangu moja kwa moja nawaleta kwa chifu huyu wa Kisabi hapa ili aweze kuwaelekeza nini ambacho kinahitajika hapa. Naomba sana tuwaunge mkono ili jamii ya Kimasai iweze kupiga hatua kubwa sana. Hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa nguvu ya ufugaji, wanajua namna ya kufuga, basi na kile ambacho wanakipata waweze kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaombea kila la kheri. Mzee, ushakwenda Maka we? Basi inshallah, kwa wale ambao wanaonisikia, mzee nani unaitwa?
Saidi Shekuye.
Mzee Saidi Shekule na Shekuye.
Shekuye.
Basi naomba kwa wale ambao wanasaidia watu kuwapeleka katika nyumba tukufu ya Maka, huyu mzee, lakini nyuma yake wapo wengine, ikipatikana tiketi moja, mbili, tatu, basi naomba uje niwalete hapa ili hawa waende wakaione ile nyumba tukufu ya Mungu kule Maka, Al-Kaaba, wakapate kutekeleza ibada ya hija, na huu mji uwe ni mji wa baraka uliotukuka kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasalawatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. La kwanza ni kumshukuru Mola wetu, la pili kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitatoa utaratibu wa shughuli yetu. Utaratibu wa shughuli yetu, kwanza tumeanza na Qur'an tukufu, lakini la pili tumeandaa watu watatu, kila mmoja atachukua dakika tatu tatu kutokana na hali itavyokwenda. La kwanza ni vijana wetu au wazee wetu wa mji, jamii ya wafugaji, na kwa jina maarufu wanaitwa jamii ya Kimasai. Kwa niaba yao wengi sana atanyanyuka mzee hapa kwa dakika mbili tatu kutoa salamu na jinsi alivyofaidika na hichi chombo. Muda mwingi sana alikuwa na haja nacho, lakini hata yeye kuna kijisehemu kidogo cha ardhi, tutatoa maelezo baadaye kidogo. Kuna kisehemu kidogo cha ardhi nacho kimeingia katika eneo la msikiti. Pana mwanzo ilikuwa imetolewa ni eneo la msikiti tu, baada ya kuhamasika na kuingia katika Uislamu yeye pamoja na wanawe, kwa hivyo akatoa kijisehemu ili tuendeleze shughuli harakati za Kiislamu. Huu ni msikiti tu, lakini baada ya muda mdogo nao tutaendelea katika mambo ya madrasa kama shekhe wetu alivyotupa maelekezo katika hotuba yake. Karibu mzee Said Shapur, karibu ujezungumza na Waislamu kama dakika tatu tu hivi kutoa salamu na shukurani zako au shukurani zenu jamii ya mji huu inshallah. Karibu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu wenzangu, natoa shukrani zenu za dhati kwa Waislamu wenzangu, Shehe mkuu wa mkoa pamoja na wadau wote walioshiriki katika shughuli hii, mwendelezo na hitimisho ya shughuli yetu. Kwa muda mfupi tu au kwa kifupi tu, sitaki niendelee niseme mengi kuhusiana na historia ya msikiti wetu. Nitaongelea tu machache kwa kifupi. Kulikuwa mwaka wa 2025 kama sikosei, labda kwenye mwezi wa tatu, tumewaona Waislamu wenzetu kutoka Unguja wamekuja kututembelea, lakini tukawaomba na kuwauliza, tukitaka je, jamani Waislamu, tukitaka msikiti hapa, je, kuna uwezekano wa kupata msaada kutusaidia tujenge msikiti? Wanasema inshallah uwezekano upo, kama mko tayari basi uwezekano mpo. Kwambia tuko tayari. Basi kama mko tayari, basi kitu cha kwanza ni kiwanja kipatikane. Hicho kiwanja kikapatikana, ndio ikaanza mwendelezo au kuanzia ujenzi wa msikiti huu na uendelezaji wake. Niwashukuru kwa wadau wote wengine wote waliotoa msaada kusaidia ujenzi wa msikiti hii. Nawashukuru wale waliotoa msaada zao kwa ajili ya kuhitimisha au kufanikisha sherehe hii, akiwepo kijana wetu mmoja ambaye si mwana kitongoji hiki ila ni Masai tu, yeye ametoa ng'ombe iliyochinjwa kwa ajili ya sherehe hii. Kijana huyu anaitwa Senondo Majaliwa. Wengi wametoa msaada zao, lakini wale ni wenyeji wako ndani ya kitongoji hiki, lakini yeye baada ya kupata habari kwamba sisi tuko tunafanya shughuli hii, mara ya kwanza akaja kuhakikisha, kaangalia kaangalia, kachekicheki, kaondoka. Mara ya pili kaja kapelelesa pelelesa, kaondoka. Mwisho wa siku katoa ng'ombe. Yuko kitongoji cha pili, sio cha pili, cha tatu, inaitwa Kidai.
Nawashukuru na wenyeji wa Kisabi wote waliochangia. Nawashukuru Waislamu wenzetu walioshiriki kuwa pamoja na sisi kwa ajili ya kuhitimisha siku ya leo. Namshukuru shehe wetu wa mkoa kukubali kuacha shughuli zake zote ili aje ashiriki na sisi. Ajeito Maasai lainei le Kisabi ole Kidai amu kitaanikino kitii pookin tenebo. Maishirikiana payie pikintimisha entoki nijo ena amu eitu enda akeyie kiminita yiok Irmaasai. Kianyita oldini losilamu kake kijoito taa ninye ake obaya. Elaa nchere eyautu duo oshi otu ormsikiti neyau nkera meetu sininche aishiriki tentoki nijo ena. Najo taa ashe tukul tentae temsaada inyi loihorutua pookin leitu ihoru najo taa ake ashe. Amu inchangitia pookin ele msikiti wena sherehe. Najo taa ake ashe naleng. Nafikiri nilichoongea kwa lugha ya Kimasai zinatosha, zinatosha. Nimeongea japo ni machache, lakini ni yale muhimu, na nafikiri nilizoziongelea kwa lugha ya taifa na vile vile naweza nikasema zinatosha, na nasema shukrani na asalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah, yeye ndio mfanyaji wa haya ambayo tunayashuhudia, lakini kwa baadhi ya miongoni mwetu kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, Allah akajalia matunda haya tunayoyaona, na ndiyo kawaida yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkiwa tayari kuyafanya yale ambayo anayaamrisha, matunda yake ni mengi na ni makubwa sana. Muda wa kuzungumza haupo, lakini kwa watu ambao wanatafakari na kuona na imani utakuwa wananielewa ninachokisema. Jambo hili mnaweza mkaliona dogo sana, lakini kwa mtu ambaye atalitizama jambo hili kwa undani, wallahi kuna mazingatio makubwa sana. Leo hii ndugu zetu wa Masai, jamii ya wafugaji, angalieni mzee kama huyu hapa, mzee ana miaka 81. Allahu akbar. Tukimuuliza huyu babu yake sio Muislamu, hata inawezekana baba yake sio Muislamu, hawana asili kabisa ya dini hii ya Uislamu. Lakini angalieni miongoni mwetu wakaona Mungu ametuamrisha sisi tuwe tunapita tunakwenda kuamrisha mema, kukataza mabaya. Watu wakaacha familia zao, wakaacha nyumba zao. Mwenyezi Mungu anajalia watu ambao walikuwa hawatarajiwi hata kidogo, leo hii wako ndani ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzee angalia na uzee wake na imani, hana muda mrefu katika Uislamu, lakini anatoa salamu ambayo miongoni mwa Waislamu viongozi wanaishindwa kuikamilisha, lakini mzee anakamilisha, anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu ni neema kubwa sana, na hapa leo mimi si lolote si chochote mbele ya Allah, lakini tangu nimeingia hapa naona kuna mwanga kila kuna mwanga hapa kwa wale ambao mtakuwa mnatulia na kuangalia mandhari. Binafsi yangu naona tofauti kabisa, lakini yote kwa yote, Waislamu tusikate tamaa kuutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusirudi nyuma. Lakini kwa kauli ya kipekee sana, Waislamu wa mkoa wa Pwani tuna bahati, ni mashehe wachache wenye cheo kikubwa kama shekhe wetu wa mkoa kuitikia wito wa kuja kijijini maporini huku. Tunashuhudia sehemu mbalimbali, tusiseme sana. Waislamu ni bahati kubwa.
Viongozi wakubwa kama hawa kujali sehemu za vijijini kama huku, na kweli Waislamu vijijini dini haipo, lakini shekhe ameamua, ameacha. Na imani mashekhe wakubwa kama hawa wana mialiko mingi, lakini akaona hapana, niende kuitikia mwaliko huu. Mimi binafsi nakuombeni sana Waislamu, tumuombee shekhe, Mwenyezi Mungu amjalie awe shekhe wetu, atufanyie mema, atufanyie makubwa mpaka mwisho wa uhai wake. Nisiseme mengi, niwaambie tu la mwisho, Waislamu, kama kutahitajika kitu hapa, kutahitajika sadaka zetu hapa, Waislamu sehemu sahihi, zipo sehemu sahihi nyingi, lakini sisi tuliohudhuria, wallahi Waislamu jitahidini sana, kama Mungu amekuwezesha, kuna kitu kitahitajika hapa, Muislamu kuwa tayari. Athari utakayoiacha hapa ndiyo pepo yako, ndiyo sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukusamehe yale makosa uliyoyaacha. Hapa kuna mahitaji mengi, mimi sijui, lakini kwa muono tu kuna mahitaji mengi. Nimalizie kusema yakihitajika Waislamu mahitaji hapa, hebu fanya juhudi juu chini, ufanye kinachohitajika, utoe kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha. Angalieni leo Masai ameona kuna shughuli hapa, kwa maelezo ya mzee, kaja kachungulia, karudi, kaja kachungulia, ameamua kutoa ng'ombe kufanikisha shughuli hii. Ng'ombe mmoja shilingi ngapi? Pesa nyingi, lakini mtu kaona hapa kuna faida. Mimi na wewe tumezaliwa katika Uislamu. Inawezekana mimi babangu Muislamu, babu yake aliyomzaa baba Muislamu. Kwa nini tusiathirike na haya? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kwa hakika, kwa niaba ya imamu mkuu wa msikiti wa Umar bin Khattab pale kwa Amani kwa Mabata Zanzibar, kwa waliofika, ilikuwa aje mwenye imamu mkuu, lakini kipindi cha siku 4 hivi akauguliwa na baba yake mzazi, ila kamlazimu kusafiri kwenda Pemba, na maradhi yale yakamchukua yule mzee. Inna lillahi inna rajiun. Tumwombe Allah ampe kauli thabit, hii ni sababu ya kutoka janna. Kwa hivyo akaniwakilisha mimi kuja hapa kumwakilisha yeye imamu mkuu. Na kwa hakika msikiti huu unakwenda sambamba na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islam sunnatan hasanan falahu ajrun wa ajru man amila biha min ghairi an yakusa min ujurihim shay'un, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man sanna fil islam, yoyote ambaye ataanzisha jambo jema, sunnatan hasanan falahu ajrun, basi huyo ajue anao malipo, wa ajrun man amila biha, na yale malipo ambayo watayafanyia kazi. Wale Waislamu wa Zanzibar wa msikiti wa Umar bin Khattab ambao ndio wamelianzisha jambo hili baada ya vijana wetu tablighi kufika hapa na wakataka msaada kujenga msikiti, na ujumbe baada ya kuja Zanzibar, Waislamu hawakusita, moja kwa moja mchango ukaanza mpaka leo msikiti umesimama. Allah tufanye kila la kheri. Kwa hiyo msikiti huu umesimama kwa nguvu kubwa mpaka jana milioni 43, milioni 43 zimechangishwa na Waislamu wa msikiti wa Umar bin Khattab, ambao pesa zote hizi zikasafirishwa zikaja hapo kwa ajili ya kujenga msikiti. Tumia takbir, Allah mkubwa. Na hii yote ni kwa sababu udugu wa Kiislamu hauna mipaka. Udugu wa Kiislamu hauna mipaka. Sisi tumeanzisha, lakini nyinyi wenyeji sasa nataka muendeleze jambo hili liweze kuendelea ila antakuma saa, mpaka sema. Na sasa hapa ikiwa ni kitovu chemchemu cha kielimu, kama walivyosema mashehe kwamba wapatikane mashehe hapo vijana wa Kimasai waweze kuendeleza jambo hili. Wao hawatopatikana kama wale wahusika watakaa nyuma, itakuwa haiwezekani kabisa. Sisi tumeanzisha, basi sisi tuendeleza, na walio karibu swala waliendeleza swala hili, ikiwemo shekhe mkuu wa mkoa. Shehe mkuu wa mkoa kwa hakika hutuba yake Ijumaa imenigusa sana. Hutuba yake Ijumaa mashallah imenigusa sana, imezungumzia mambo mengi, na hasa pale alipozungumza dhima ya Uislamu. Haujalishi mtu cheo chake wala makami yake, Muislamu anatakiwa ni Muislamu ni vitendo. Haijalishi majukumu yote ambayo umepangiwa na Allah, Uislamu ni vitendo. Kwa hakika Allah ampe kila la kheri, na sisi inshallah atuwe taufiki. Kwa hayo machache, mimi natoa shukrani za dhati kwa niaba ya msikiti wetu Zanzibar kule kwa kuanzisha jambo hili, na inshallah jambo hili liendelezwe, na hasa hasa shekhe wetu wa mkoa basi atutie nguvu katika kuendeleza sehemu yetu hii. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imami mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake kubwa sana alizotupa kutoka mbali, bahari, mabonde, kutoka Zanzibar na mbali, lakini tukafika katika maeneo haya. Si kana kwamba pwani hakuna Waislamu wa kusimamia jambo hili, lakini Mwenyezi Mungu hutoa taufiki kwa mtakaye. Kuna masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefia China, kuna masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefia Uturuki kwa ajili ya kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti singekuwa ni juhudi zao, hata sisi tusingeujua Uislamu umekwenda wapi. Lakini hii imetokana na ile ya kwamba Uislamu hauna mipaka, na popote utaposikia kuna jambo la Kiislamu, kama wewe ni Muislamu, basi fanya juhudi uhakikishe hilo jambo linasimama. Mimi nitalenga katika point moja tofauti ambayo imegusana mwenzangu, kwa sababu nikiingia katika hii point hii siwezi kuzungumza kwa muda mrefu, nitashindwa. Nitakalozungumza mimi moja tu kwamba hichi kitu kishasimama na kishaonekana. Nachokiomba ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuendeleza msikiti, msikiti yeye ndio ilikuwa nyumba yake, ilikuwa nyumba yake hiyo, na dirisha na nyumba ni hapo hapo, hilo moja. Lakini la pili, msikiti ndio ilikuwa ofisi yake, ndio ilikuwa ikulu yake, ilikuwa yeye mambo yake yote ya maisha, ya utawala, ya maslahi alikuwa akiyatengeneza katika msikiti. Hivyo basi, jamii ya ndugu zangu wa Masai, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah tukutanishe kwenye janna yake siku ya Kiyama. Sheikh Saidi, Mwenyezi Mungu akulipe kheri kwa usimamizi wako na kupokea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na umri uliokuwa nao, akuingize katika ile ndege aliyosema imamu wetu hapa, ili ukakae jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu umesaidia na wewe katika kutengeneza nini, kujenga hili. Kwa hiyo wale wasimamizi wa eneo hili, ningeomba kwamba wachukue hii fursa ya kutumia huu msikiti kwa ajili ya kuongoza hii karya au hichi kijiji au hili eneo. Amri, mipango, maelekezo yote yatoke katika eneo hili hapa. Wakisema leo vijana tunawahitaji saa 10 za jioni wawe msikitini kwa ajili ya kupata taaluma, basi wazee wote wakubaliane na ushirikiano ili watoto waje hapa. Lengo na madhumuni ni kuja kutoa watu ambao watakuja kusimama kidete. Kwa hiyo hichi mlichokuanzisha nyinyi itakuwa kwenye ukoo, familia zinaendelea mpaka mtakapofika siku ya Kiyama. Allah atasema mlianzisha kitu hichi na mpaka kimekuja huku bado kinaendelea. Hakiwezi kuendelea ikiwa kitafika hapa halafu kitaraduliwa, hakitafanyiwa marekebisho au usimamizi mzuri ili kikaja kuwafaidisha na watu wengine. Kwa hiyo ombi langu kwamba ningeomba watu wa msikiti huu wautumie msikiti kwa ajili ya kukusanya Waislamu. Uislamu hauna rangi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Haangalii wewe Masai, wewe Mpemba, wewe Mzaramu, wewe Mzigua, hii hakuna kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kwa ajili ya kutambuana tu, mie na wewe na mwingineo. Kwa hiyo lakini mcha Mungu ndiye ambaye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana thamani kubwa. Naona muda ni mfupi kwa sababu ya kiongozi wetu na mambo makubwa, lakini wallahi thumma wallahi, kwa muda mrefu, umri wangu na miaka karibu 50 na viongozi wenye nafasi kubwa kama hizi Hotuba kama hizi zilizotolewa ni wachache sana, ila marahim rabbi. Tumwombe Mwenyezi Mungu ampe taufiki. Maneno haya isikawa akasema hapa tu, lakini akaseme popote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awashajiishe na wengine. Tumefahamiana? Nimesema kuna pala nikifika nitakuwa siwezi kuongea, lakini kwa niaba ya wale wote waliotoa mchango yao nisimame hapa, na tutaendelea kusimamia jambo hili mpaka litafikia katika hatua ambayo tunaikusudia. Tusemeni inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hai, inshallah. Wallahi maneno yanayotoka ni maneno ya kutoa machozi, maneno ya kutoa machozi, lakini hakuna budi, jambo la mwanzo litafika mwisho na la mwisho litafika mwanzo, tutafika pale katika hali nzuri. Jamani, nafikiri sasa hivi kilichobakia wawakilishi wote aina tatu waliokuwa wametia nguvu na kusaidia msikiti huu. Mheshimiwa, msikiti huu makisio yake ni milioni 125. Kilichotumika mpaka sasa hivi ni 65 hapa tulipofika. Kwa hivyo ina maana kuna si chini ya 30 na hizi tunatakiwa sisi sasa tuzichangie ili ishe. Kuna vyoo hatujamaliza kule, tuna mikuta hapa, kama tunavyojua ni jamii ya wafugaji. Tukifanya maskara ng'ombe ndio watakuwa imamu hapa, maana kwa ng'ombe wanaingia na hivi, na jamii ya wenzetu hawa vinyama hivi wanaviheshimu sana, na hata Uislamu vinyama tunaviheshimu sana. Kwa hiyo kama hatukupata kijiuzio kidogo, tutakuta mbuzi wako karibu, mbwa wako karibu, ng'ombe wako karibu, lakini hayo yote sisi ndio tutauhifadhi msikiti huu kwanza, sio tuliokuwepo. Na ndio maana nimemwomba imam na ni shekhe mkuu hapa, baada ya kuzungumza maneno yake, akutakeni basi kwa ghafla hapa kila mmoja aliojaliwa na Mola wake, ili tutoe sadaka yetu. Tuwache watu wako vijana wamesema tutakaa tena hapa si chini ya mwezi mmoja mbele, lakini kama hakuna kitu wanachukua mikoba yao wanaondoka. Kwa hivyo inshallah, mimi bila ya kuchukua muda mrefu nirudishe sasa kwa katibu aendelee na protokoli yake ya utendaji na timu uliokuja nayo inshallah. Karibu.
Asante sana, asante sana, tunashukuru kwa wale wote ambao wamekuja hapa wamesimama na wameeleza. Allah awajalie kila la heri, tuseme inshallah. Maanake yote yaliyosemwa ni maneno ambayo ni mazito mpaka watu wamefikia kulia. Mwenyezi Mungu atuzidishie kila la heri, tuseme inshallah. Na shehe wetu wa mkoa Mwenyezi Mungu amlinde, tuseme inshallah. Mashehe wetu wa kata Mwenyezi Mungu awalinde, tuseme inshallah. Haya, sasa hivi jambo linalofuata sasa hivi sasa ni utambulisho katika nafasi ya wageni aliyokuja nao shekhe, na nafasi hii itakuja kusimamiwa na mwakilishi mjumbe kutoka wilaya. Yeye ndio atakasimama hapa sasa ili aje kufanya zoezi hili, tuwatambue baadhi ya wajumbe waliotoka wilaya pamoja alifuatana nao shehe wetu wa mkoa, tuseme inshallah. Lakini kabla sijamnyanyua, nitangaze rasmi kwamba hapa tulipo sasa hivi tunacho chombo chetu ambacho kinachochukua maelezo yetu yote hapa, na tupo online, tunaonekana na watu wote Tanzania nzima, tuseme inshallah. Rajika Online wapo hapa, kila unalolifanya manake linaonekana inshallah, tuseme inshallah. Mjumbe kutoka wilaya, nafasi sasa ni ya kwako, nikusimamishe ili uje utangaze wageni waliokuja hapa, na wewe ndio utajua nini cha kufanya muda huu. Tunakwenda haraka haraka kwa sababu shehe wetu ana mambo mengi, hivyo hapa kwa heshima tuna taadhima ya maeneo haya amefika, lakini ana safari moja kubwa kweli anatakiwa kwenda, na muda huu wakati wote kuanzia hivi sasa akishasimama tu tunaweza tukaagana naye inshallah. Mjumbe kutoka wilaya, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah walillahi alhamdu, tunashukuru tumetekeleza ibada yetu ya salatu aljumaa kwa kuongozwa na shekhe wetu wa mkoa. Walillahi alhamdu, ni baraka kubwa sana, eneo limepata neema na baraka na nuru. Mzee katika imani, walillahi alhamdu. Shekhe wa mkoa hapa tunashukuru amefika hapa Pia baada ya kufika yeye hapa ameambatana na timu yake ya mkoa. Hapa amekuja na katibu wa baraza la mashehe mkoa, tuko naye hapa akiwa ndio mwandishi wake, na wengineo kadhalika ameambatana nao. Pia ngazi ya wilaya tuna katibu wa BAKWATA wilaya tuko naye hapa. Pia na mimi mwenyewe naongea hapa ni msaidizi wa shekhe wa wilaya, mjumbe wa baraza la mashehe wilaya. Niaba ya shekhe wa wilaya amepata dharura, alikuwa na yeye awepo hapa Shekhe Mtonda, lakini kuna dharura kadhaa zimejitokeza. Kwa dharura hizo akasema sisi tuje kumwakilisha, lakini kwa ahadi na yeye walillahi alhamd, akimaliza hayo majambo kutokana na umuhimu wa jambo hili, kwa sababu shekhe wa mkoa yuko hapa na yeye yupo njiani anakuja. Kuna jambo ambalo lilikuwa ni zito akashindwa kutoka, kabidi tuje kumwakilisha. Kwa tutambue katika sehemu hii tuna shekhe wetu wa mkoa na wa chini yake baraza la mashehe pia yupo ambao ni katibu, na ngazi ya wilaya pia tupo. Pia hapa wapo mashehe wa kata, wapo maimamu, wapo na waumini. Shekhe wa mkoa lillahi alhamdu. Walillahi nje watu ni wengi sana. Nadhani jambo hili lilikuwa lifanyikie nje, lakini tukana na maandalizi na hali tayari, tukana sehemu jua ni kali, watu walishajaa huko, imebidi tufanyie hapa hapa ndani. Kwa hiyo tuwe watulivu, tuzidi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuelekeza sehemu hii, na mzee wetu ambaye umebahatika kutoa eneo ukaanzilisha jambo kubwa, walillahi alhamdu. Allah kubariki sana, ni neema kubwa sana hii. Nadhani kabla ya hili kuna watu ambao wamefanya juhudi hizi mpaka eneo linapatikana. Tushukuru sana watu wa Dawa Tabligh akiambatana Sheikh Isa Ndingwi, kwa sababu ndio kinara wa kuhamasisha mambo haya, na watu ambao ameambatana nao mpaka wageni wetu kutoka wakaja hapa wakaliona hili wakalifanya. Allah wabariki sana. Naam, kwa maelezo yaliyotolewa hapa, nadhani amesema kuna vijana watakuwepo mpaka muda wa mwezi mmoja, pia wataondoka, lakini kuna wale ambao ni wenyeji wenzetu wa eneo hili, nyinyi ndio wahusika wakuu wa kulisimamia jambo hili. Mzee tayari ashatangulia, ameanzisha, ameasisi mzee wetu huyu, lakini atakuwa nini? Ushirikiano wa karibu. Walillahi alhamdu, wale wote ambao wanakuja hapa tuonyeshe ushirikiano na kituo chetu tukiendeleze, ili mradi yale malengo yaliyokusudiwa yaweze kufikia. Naam, jamani, sehemu hii nimemwona kuna Sheikh Sefu Ngowengo, nimemwona ndugu zangu katika imani eneo hili, yule ni msomi mzuri sana. Sheikh Sefu, hapo ulipo, nadhani hapo watakuja viongozi mbalimbali, maimamu mbalimbali na ustadhi, na kuomba walee. Sheikh Sefu Ngowengo, na kuomba uangalie, ni Sheikh, naomba usome makoni, ni mzee wa makamu sana. Sheikh Sefu, si upo? Sheikh Sefu Ngowengo. Watakuja maustadhi mbalimbali kwa rika tofauti tofauti. Sasa nyie ndio wazee wa kuwalea maustadhi hao wakija. Sheikh wetu mzee Ngowengo, Sheikh Sefu Ngowengo ni msomi mzuri sana, anaishi katika mji huu, naomba mumtambue. Na Sheikh, nikuombe hapa vijana hapo kuja walee, uwasimamie, kwa sababu wewe ni mwenyeji hapa, uko miaka mingi hapa, unapajua vizuri zaidi, na mzee wetu na wewe karibu sana huyu amefanya jambo kubwa, amewezesha jambo kama hili Sheikh Sefu Ngowengo, nakuomba sana inshallah. Nashukuru jamani kwa haya. Sheikh wetu mkuu yupo hapa, sina mengi ya kuongea, nitakuomba tumsikilize kwa makini, tumsikilize kwa makini ili mradi yale ambayo anayo aendelee kutupa. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, tunashukuru sana, karibu sana uongee na waumini, karibu sana, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakri bin Zubeir bin Ali Mbwana, leo tarehe 13 mwezi wa pili 2026 sawa na mwezi 24 Shaaban, nimeufungua rasmi msikiti wa Baitul Maqdis uliopo hapa Kisapi. Takbir! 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 Allah alete nuru ya Uislamu katika mji huu. Allah aifanye Kisapi kuwa mfano wa miji ya Makka na Madina na Baitul Maqdis. Umeitwa Masjidul Aqsa, Mwenyezi Mungu aupe baraka za msikiti wa Masjidul Aqsa zimiminike hapa. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mufti anatoa salamu za dhati.
Kwa kila juhudi ambazo zinafanyika za kujenga kituo cha Mungu, airport ya Mungu inayowakutanisha wale waelekeao kwa Mungu, nayo ni msikiti. Tukianza na wale ambao wamesababisha kupatikana kwa hili eneo, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na wamewekeza zaidi ya vyama vya pensheni hapa duniani. Wakfu huwezi ukaifananisha na shirika lolote linalowalipa wafanyakazi pensheni. Pensheni ya wakfu haina mfano. Ukifa malipo ndio yanakuwa lukuki, wakati hapa duniani wanaomba ufe ili mfereji wa malipo ya pensheni ukatike usiendelee. Lakini wakfu kwa Mwenyezi Mungu ukitoa, unaanza kulipwa ukiwa hai, na ukifa ile mifereji ya kheri na kufata kwa wingi kule kaburini. Mzee wangu uliosababisha na wenzako waliokuwa nyuma yako na umri umeshatangulia, hiyo ndiyo tunayoita fainali uzeeni, husnul khatima, mwisho mwema. Kwetu sisi Waislamu tunaposema fainali uzeeni tunakusudia husnul khatima. Mungu atupe na sisi mwisho uliokuwa mwema. Kundi kutoka Zanzibar, Mungu awalipeni kila la kheri. Mmedhihirisha machozi ya damu kwa ajili ya jambo hili, na hii ndiyo faida ya dawa na tablighi. Makundi yangu ya dawa ndani ya mkoa wa Pwani na matawi yake yote, na wapeni kongole kwa kazi ambayo mmeifanya. Pengine mimi nisingeweza kufika laula annakum, lau kukosa nyinyi kuisababisha jambo hili. Lakini pia hili ni deni kwa makundi ya dawa ya Pwani na bara. Hili ni deni kubwa kwa makundi ya dawa ya bara na Pwani. Tukalipe hili deni kule Zanzibar, tukalipe hili deni kule Pemba. Na nyinyi pia mna kazi kama hii walioifanya, mtoke huku muende visiwani na nyinyi mkatengeneze hili deni. Mimi na nyinyi lazima tulilipe. Sallu ala Muhammad. Wenzetu wamekuja kusababisha upatikanaji wa alama, na sisi pia tuwavuke maji tukasababisha upatikanaji wa alama. Na hii ndiyo maana ya wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na kumcha Mwenyezi Mungu. Utakuja mwezi wa tatu hapa, watu wa mfumo wa kidunia dunia wana jambo lao, sitaki kulitaja jina lake, sio zuri kulitaja msikitini, lakini wabara wanaenda visiwani, wa visiwani wanakuja huku, na wakati mwingine na madhambi yanapatikana ndani. Huwa wana jambo linafanyika kila mwaka. Sasa sisi tutembeleane kwa majambo ya kheri kama haya. Siku ngapi mpo hapa mzee wangu? Mmekuja jana, lakini vijana wapo muda mrefu. Hili deni tutalilipa inshallah. Lakini pia anatoa salamu za mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini, Alhaji Humudi Juma. Matukio haya yaliyofanyika toka nilipofika hapa, yupo nje ya nchi, lakini kwa kuwa dunia hivi sasa ipo kwenye kiganja cha mkono, ameyapata. Takbir! Haya matukio ameyapata, na mbunge wa Kibaha Vijijini ni mtu mpenda kheri, ni mtu ambaye anapenda kheri na hasa mambo kama haya.
Sasa uwe mfupa, uwe mkia, awe ng'ombe mzima, mimi nitashirikiana naye kwa kumpa salamu, na yeye kwa kuwa Mwenyezi Mungu kampa macho mengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na hili jambo lipo ndani ya jimbo lake, lipo ndani ya jimbo lake. Kama angekuwepo hapo, manake na yeye angetia timu hapo. Kwa ilivyo, tuamini kabisa kwamba mbunge na yeye kama ameshiriki, basi ushiriki wake utaongezeka maradufu kupitia mimi kumpa salamu za kuliimarisha hili jambo. Swali Mtume. Kwa ilivyo salamu za mbunge nazo nawapatia, na mimi nitamueleza ili hili jambo, haya majambo. Kwanza mmefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana, yale makundi yaliyopigania hapa, kina baba na kina mama, kazi kubwa haina mfano. Hivyo tunahitaji hapa mahala pakamilike, kule kukamilike, nje kukamilike, pawe na madrasa hapa. Hiyo fensi kaizungumza ni ya msingi kabisa, hiyo fensi ni ya msingi kabisa, kuwe na fensi nzuri kuonesha kwamba hili ndio eneo la msikiti tunalihifadhi na haya na haya. Jambo la tatu, mzee wangu hapa kutoka Zanzibar amenishika mkono pale na kunambia, na mchozi unamtoka, Shekhe wa mkoa, tunakuachia hili jambo, tunakuachia ulezi, hii mikono tunayopeana ikawe shuhuda mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi ulezi nimeupokea, ulezi nimeupokea. Sallu ala Muhammad. Baba, mimi mlezi, namba yangu isevu, kukiwa na jambo, kukiwa na changamoto, mimi kwa kuwa misikiti yangu ya pwani yote ya BAKWATA na isiyokuwa ya BAKWATA yote ni misikiti yangu, kwa sababu wanaoingia humo wote wamesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa ilivyo, na huu pia ulezi ninaupokea tena, huu ni ulezi maalum katika moja ya kazi ambayo watu wa dawa tunatakiwa kuzidisha nguvu ukanda huu wa ndugu zetu wa Masai. Wakikamata dini wamekamata hasa. Tuwazalishe hapa maustadhi na maustadhat, Uislamu ushamili hapa, wafuge na wajue kwamba ndani ya mifugo kunatakiwa kutolewa zaka. Ni kiasi cha kukumbushwa tu hawa. Zaka haimpunguzii mtu, bali inafanyeje? Inamuongezea. Hawa Wamasai wakiwa wanatoa zaka, tutafika mahala tutawaambia Waturuki, jamani, ng'ombe Tanzania sasa hatuhitaji, wapelekeni Somalia au ndongo jamani. Zaka, kila yule ambaye anatakiwa kutoa zaka akifika mahala akaamua kutoa zaka, umaskini ufakiri utakuwa haupo. Ulezi nimeupokea. Lakini jambo la mwisho hapa, tunatakiwa na sisi tuache athari, tuache alama, hata ikiwa ndogo, hata ikiwa ndogo, na sisi tuache hapa alama, tuache hapa pension, tusiondoke bure. Sasa ninawaomba alama yetu ninayofanya hapa, tunataka tufanye alama ile ndogo lakini iwe kubwa. Mimi shekhe wa mkoa, pamoja na wingi wa misikiti yangu, Lakini ninaahidi kiofisi tutachangia 100,000. Hiyo mtaiandikia barua, katibu wangu huyo hapa, mtampa barua yenu mkiandika hata kwa simu, ili ofisi waweze kuleta hapa 100,000 iwe kama ni mbegu. Lakini tuliobakia nahitaji kwanza watu wa 10,000 10,000 kuanzia mimi mwenyewe. Hapa watu wangapi washatoa 10,000 10,000? Mzee wapo watatu wanatoa. Nishapata 10,000 10,000 tatu. Nataka watu wa 10,000 10,000. Na kama kuna kina mama huko naomba inuka, kama una 10,000 lete mlangoni hapa. Watu wa 10,000 10,000, na mimi ya kwangu hii hapa. Tunahitaji watu wa 10,000 10,000. Mwenye 10,000, mama mwenye 10,000 inuka, njoo umpe huyo amesimama mlangoni, mzee hapo alovaa kilemba hapo. Kina mama ambao wako nje, tunataka 10,000 10,000. Toa 10,000 alafu tia nia yako moyoni.
Mwenyewe alikumbuka ni nani, kumbuka msahau kajua.
Amin. Ni mwage hapo. Barakallahu fik. Asante. 10,000 10,000 jamani. Pokea pesa kwa kina mama 10,000 10,000. Hii ndiyo pension. Pension ambayo kila Muislamu ataitamani kuja kuitekeleza. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni sehemu, toeni sehemu, sio mali zenu zote, toeni sehemu ya kile tulichowapa. Barakallahu fik. Anfiqu mimma razaqnakum, toeni sehemu ya vile tulivyowapa. Min qabli an yatiya ahadakumul mautu, kabla mmoja wenu hajafikwa na dalili za kufa, alama za kufa. Ukimwona ndugu yako nyumbani chozi linamtoka, roho inataka kutoka, hospitalini, nyumbani, chozi linamtoka, maneno haya anayasema, anayotutajia Mwenyezi Mungu. Fayaqul, atasema wakati roho inataka kutoka, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mwenyezi Mungu, kwa nini usinipe muda kidogo? Kwa nini usicheleweshe roho yangu kuitoa kidogo? Nipe muda kidogo. Kama vile Mwenyezi Mungu anatuuliza, haya, nikikupa muda wa sekunde moja ukafanye nini? Hiyo dakika moja nikikupa, huo muda unaouomba nikikupa ukafanye jambo gani? Fa asaddaqa, tutamke wote, fa asaddaqa, sema fa asaddaqa. Hiyo dali iliyokuwa na shadda, fa asaddaqa, katika lugha ya Kiarabu maana yake litadhif, mimi huo muda utakaonipa nikatoe sadaka sana. Fa asaddaqa, nikatoe sadaka sana. Wa kun minas salihin, na niwe katika watu wema. Kwa hivyo kila yule mwenye 10,000, mashaallah, tunahama kwenye 10,000, 5,000. Kina mama, kina baba wenye 5,000, naomba hapa wenye 5,000 njoo mpe Mungu. Chini ya 5,000 bakisha kwanza, utafika muda wake. 5,000 mara ya kwanza 5,000, mara ya kwanza 5,000. Almalu mali wal jannatu jannati fashtaru jannati bimali. Hadithu qudsi, Mtume anasema, Mungu anamsemesha Mtume, mali ni mali yangu na pepo ni pepo yangu, fashtaru jannati bimali, inunueni pepo yangu kwa mali nilizowapa. 5,000 kwa mara ya pili, 5,000 kwa mara ya pili, 5,000 kwa mara ya tatu. Mnada huwa Mwenyezi Mungu, tuinunue pepo. 5,000 kwa mara ya tatu, 5,000 kwa mara ya tatu. Haya, Tumalizie chini ya 5,000. Inuka. Masahaba walikuwa wanakwenda kumpa Mtume mwenyewe, kila aliyekuwa na chini ya 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, 1,000, jero 100, inuka njoo uingize katika pepo hapo.
Haya, insha Allah shekhe anazungumza, watu wote wanyanyuke, hata kama hana, watu wote wanyanyuke.
Kila mtu ainuke mwenyewe. Inuka, huji kumpa mtupa, njoo mpe Mungu.
La ilaha la ilaha la ilaha, watu wote wanyanyuke.
Illa Allah, illa Allah, illa Allah, la ilaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Kina mama, kina mama, naomba uko kapo lijayo la kina mama, niende kina Bi Khadija, niende kina Bi Khadija mliomrithi dada yenu mama yenu. Wa malakani tanzilani alaihi, hakuna siku yoyote anapambazukiwa na asubuhi mja au waja isipokuwa malaika wawili, isipokuwa malaika wawili huwa wanamteremkia kila siku. Anayepambazukiwa mja, malaika wawili humteremkia. Hata leo mimi nao na wewe unao. Yaqulu ahaduhuma, anasema mmoja wao, Allahumma ati munfiqan khalafa, ewe Mola wa haki, mpe anayetoa ziada badala. Badala usitarajia Mungu atakupa mali. Yawezekana unachelewa kupata mtoto, sadaka yako Mungu akaifanya kuwa ni badala ya kupata mtoto. Yawezekana wewe unalogwa sana, sadaka yako ikawa ni badala ya yule anayekuloga kufika mahala akaacha. Yawezekana una kesi nzito, sadaka yako Mungu akaifanya kuwa ni badala, ikamalizika kesi yako, shtaka limefutwa. Yawezekana una kadha wa kadha wa kadha, dua hii Allahumma ati mumfikan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe anayetoa badala ziada. Naamini kila mmoja akatoa, Mwenyezi Mungu atupe ziada, Mwenyezi Mungu atupe badala. Lakini huyu malaika mwingine anasema Allahumma ati mumsikan talafa, Mwenyezi Mungu mpe mwenye kuzuia uharibifu. Allahumma ati mumsikan talafa, Mwenyezi Mungu mpe anayezuia, na humu hajazuia mtu mpaka watoto wadogo wamekuja kutoa. Mpe kila anayezuia uharibifu. Unapanga mipango, Mungu anaiharibu. Unakwenda kukopa, huwezi kulipa. Unaleta vifaranga kutoka Malawi, wamefika Chalinze, gari chali. Inna lillahi. Unawalaumu watu, kumbe nini? Ma asaba min musibatin fabima kasabat aidikum, haukufikii ni mtihani wowote isipokuwa kwa yale ambayo mmeyachuma kwa mikono yenu. Kwa ilivyo hiki tulichokipata ni kikubwa sana, tumeonesha jitihada kubwa, na ofisi ya Shekhe wa mkoa itakuwa pamoja nanyi kama mlezi kuhakikisha hapa tunafanya majambo, na nitatenga siku insha Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwezekana nije kufutari pamoja na Wamasai hapa na Waislamu wa huku. Shekhe, nikumbushe kumbushe tu yule mzee wa hapa, nitapanga siku. Mimi siku zote miito ya wanyonge ndo ninaikimbilia sana, miito ya vijijini ndo ninaikimbilia sana. Kama mnavyojua maimamu wote Ijumaa hii ya leo, kila imamu anataka aswali msikitini kwake ili apange mikakati ya mwezi wa nini, wa Ramadhani. Lakini mimi nimeuacha msikiti wangu, nimemwachia msaidizi, nikasema leo mimi kwa Wamasai. Vijana wanasema piga ua garagaza, afe kipa afe beki, leo kwa nani? Kwa Wamasai. Na nimefika insha Allah. Mungu atulipe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma iftah abwaba rizaqana, Allahumma iftah lana abwaba rizaqana, Allahumma yassir lana hayatana, Allahumma yassir lana wala tu'assir alaina, Allahumma yassir lana wala tu'assir alaina, Allahumma barik lana fi auladina, Allahumma barik lana fi amwalina, Allahumma barik lana fi arzaqina, Allahumma barik lana fi buyutina, Allahumma barik lana fi a'malina, Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi dhurriyyatina, Allahumma barik lana fi a'malina, Allahumma barik lana fi kulli khair, Allahumma najina min kulli sharri, Allahumma barik lana fi kulli khair, Allahumma najina fi kulli sharri, Allahumma barik lana fi Sha'ban وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغ لنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. Mwenyezi Mungu tubariki katika mwezi wa Shaaban na utufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Tujalie tuifunge Ramadhani kwa nguvu, tupe riziki ya wasaa, tufungulie milango ya riziki, sisi tupate riziki na tuwape riziki wasiokuwa na riziki, tuwafuturishe wasiokuwa na iftari, tuwape daku wasiokuwa na daku. Mwenyezi Mungu tukubalie ndege ya Ramadhan, itutoe katika ndege ya Ramadhan na ituingize katika ndege ya takwa, ituingize katika pepo ya Ar-Rayyan, pepo ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa ajili ya wenye kufunga. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.